Unaitwa nani?
Naitwa Sada Shabani, nasoma shule ya msingi Kiburugwa, darasa la 7B.
Leo unajua ni siku gani?
Leo Ijumaa
Ehe, tarehe ngapi?
tarehe 20 mwezi wa 11 2020.
Unajua kila inapofika tarehe 20 ya mwezi wa 11 huwa tunaazimisha nini?
Hapana.
Leo ni siku ya mtoto duniani. Ulikuwa unajua au ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua hiyo siku lakini tarehe ndio nilikuwa sijui.
Sasa kama mtoto unajua haki zako? Haki ya kwanza naomba uniambie.
Kupendwa, kusikilizwa, kusoma, mavazi, malazi, chakula na kadhalika.
Vitu gani ambavyo vikifanywa vinamnyima mtoto fursa ama ni ukiukwaji wa haki za mtoto?
Kuteswa,
Kuteswa kivipi?
kupigwa labda, yani kuteswa, kupigwa na kunyanyapaliwa.
Sasa kupitia hii siku yenu ya watoto una ujumbe gani kwa serikali?
Wa nini? Wakopo watembelee mashuleni kuweza kukuza vipaji vya watoto.
Wewe una kipaji gani? Wewe una kipaji gani?
Mpira.
Mpira? Unacheza mpira?
Ndio.
Shuleni huwa mnafanya mazoezi?
Ndio.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Vyovyote vile ambavyo Mungu atanijalia kuwa.
Wewe umesema unacheza mpira. Kwa hiyo ukiwa mkubwa unataka labda kucheza timu gani au ni mchezaji gani wa ndani ama wa nje ya nchi ambaye unampenda?
Niwe kama Samatta mchezaji wa nje.
Samatta alitokea wapi? Samatta alitokea wapi?
Tanzania hapa hapa.
Alitokea wilaya gani? Alitokea wilaya gani Samatta?
Wilaya sijui mimi.
Alitokea wilaya ya Temeke. Kwa hiyo vyote vinawezekana, si ndio eh?
Ndio.
Kazana, weka juhudi, lakini sasa unatakiwa usome. Siku hizi bila kusoma hauendelei. Wewe utaishia hapa hapa kwa sababu kule wanazungumza lugha za watu, wewe utawezaje sasa bila kusoma? Kwa hiyo kazana, usome vizuri, ufaulu, wakati huku unaweka malengo kwenye nini? Mpira. Asante sana. Unaitwa nani?
Ashiruna Maulidi.
Nani?
Ashiruna Maulidi.
Unasoma darasa la ngapi?
La saba.
Shule gani?
Kiburugwa.
Ashinuna, unajua leo ni siku gani?
Siku ya watoto duniani.
Siku ya watoto duniani. Unaijua ama umeijua sasa hivi?
Nimejua sasa hivi.
Umeijua sasa hivi. Na unafahamu chochote kuhusiana na siku hii? Hujui? Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya mtoto duniani. Watoto wote, yani watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo wewe sasa kama Shu, niambie haki zako za msingi ambazo unatakiwa kupewa kama mtoto. Unazijua haki zako? Ehe, niambie haki zako ni zipi ambazo unatakiwa kupewa?
Kupewa haki ya masomo, kupendwa,
Na nini?
kutunzwa.
Na kutunzwa, eh? Wewe kama mtoto wa kike labda ndoto zako ni kuwa nani?
Mwalimu. Mwalimu.
Uwe mwalimu. Unapenda sana ualimu? Darasani huwa unapata ngapi?
Kuja za bakora za michano.
Darasani.
Darasani. 100. 100.
Unapata 100? Twende kwa mwalimu kweli sasa hivi tukamuulize.
Kule kuna mziki.
Sasa basi kama unataka uwe mwalimu inatakiwa usome sana, uepuke vishawishi. Sawa eh? Yani vile vikwazo vile ambavyo vinamfanya mtoto wa kike asiweze kufikia malengo yako, vyote uviepuke. Unakaa wapi? Unaishi wapi? Kwa bibi. Wapi?
Kilungule.
Kilungule. Una wito gani kwa watoto wenzio wa kike?
Wapende kusoma.
Wapende kusoma eh? Asante. Unaitwa nani?
Shazmini Ramadhani.
Unasoma darasa la ngapi?
La tano.
Shule gani?
Kiburugwa.
Unaishi wapi?
Kilungule.
Unafahamu leo ni siku gani? Umeshawahi kuisikia siku ya mtoto? Na basi naomba nikwambie, kila inapofika tarehe 20 ya kila mwaka tunaazimisha siku ya mtoto duniani. Sasa wewe sasa nataka uniambie mtoto wewe, matarajio yako ya baadaye unataka kuwa nani?
Mwanamuziki.
Mwanamuziki? Mwanamuziki gani ambaye unampenda?
Zuchu.
Zuchu.
Hebu niimbie kidogo nyimbo ya Zuchu. Umesahau? Haya basi imba. Imba kidogo tu.
Aya. Hunywi maji akapita, mi kiguno shafika, jina gani hujanipa baby, sharutaki kabisa, eti niache na visa vya Firauni na Musa vingi, nikilala naota kama unaniita, nafumba macho navuta shuka, naona napumbazika, unishikapo ndipo hapo nafarijika, mambo yako mahaba yako ndo maana nasononoka.
Jamani, nimemsikia Zuchu huyo. Anaweza hawezi? Anaweza eh? Haya, asante sana Zuchu, asante sana.
Kwa majina naitwa Alawi Musa, natokea wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, nasoma shule ya msingi Kiburugwa, darasa la 6C.
Okay, naona kama ulivyoanza umeelezea vizuri kabisa. Unatokea jimbo la Mbagala eh? Hebu tuambie mbunge wa jimbo hili anaitwa nani?
Abdallah Jafari Chaulembo.
Na diwani?
Mama Shija.
Fatma Shija. Unakumbuka juzi tumemaliza uchaguzi eh?
Ndio.
Nani alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania?
Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Unamfahamu vizuri?
Ndio.
Ulishawahi kumuona?
Hapana.
Unafahamu kazi zake?
Ndio.
Niambie kazi tatu ambazo zimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Cha kwanza nachoshukuru ametujengea flyover pale Mfugale. Cha pili standard gauge. Cha tatu elimu bure. Nashukuru.
Elimu bure mnaipata vizuri?
Tunaipata.
Mnakaa kwenye madawati?
Nakaa kwenye madawati, tunasoma vizuri. Madirisha ya madarasa yanatoa hewa vizuri, tunashukuru.
Kwa sababu serikali imeshawekea mazingira rafiki ya kusoma, umesema madawati mnakaa vizuri. Una imani kwamba utaenda sekondari?
Imani hiyo ninayo na najituma katika kusoma, na wazazi wangu wananipa sana ushauri nisome.
Na unatarajia kuwa nani baadaye ukiwa mkubwa?
Mimi baadaye natarajia kuwa soja, mwanajeshi.
Mwanajeshi. Unapenda sana kazi ya jeshi?
Ndio.
Ni mkuu gani wa majeshi ambaye anakuvutia zaidi kwa Tanzania?
Amiri Jeshi Mkuu.
Amiri Jeshi Mkuu Magufuli.
Magufuli.
Hongera sana. Lakini umeniambia kwamba unataka kunichezea singeli.
Singeli.
Kianzishe. Kianzishe mwanangu, kianzishe.
Kutoka juu gorofani na kuona ma nimechili kwenye gari na kushanga ulivovaa kalaga bao na tupa mbao natamani note mbao kisha chenji ngao. Penzi wangu mimi ni wewe tu, acha leo mimi nikuite du, upo nice safi baby dali, kukuacha wewe haki ya Mungu sikubali, sitokubali, bora kupoteza mali, kumpoteza huyu kama kupoteza nuru. Mpenzi wangu huyu, wala usikatae, wala usikambali na wala usikule buyu mama, naogopa kiwaga mbali nawe, naogopa unifanya nipaga. Natosha.
Natosha eh? Haya, leo ni siku ya mtoto duniani, unajua?
Najua.
Alikwambia nani?
Walimu alituambia na mama aliniambia.
Mwalimu alikwambiaje kuhusiana na siku hii?
Aliniambia kwamba leo ni siku ya maadhimisho ya mtoto duniani, tarehe 20 mwezi wa 11 2020. Huwa inakuwa kila mwaka.
Ndio. Nikushukuru sana.
Asante.
Haya, asante.